Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Hezekiah Ndegwa ama Presbyter Ndegwa, na Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Nina furaha siku ya leo kukuletea ujumbe ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu, na ujumbe wangu wa leo ni kusema, ninaongea juu ya Mungu wetu, nikisema ya kwamba Mungu wetu ni mkuu. Ninataka kuthibitisha ya kwamba Mungu ni mkuu kwa ajili ya matendo yake, kwa yale ambayo aliwatendea watu wake wa Israeli walipokuwa nchi ya Misri. Walipofika huko Misri, kwanza walikaribishwa na ndugu yao aliyeitwa Yusufu, na baada ya Farao kufa, watu hawa wakaangamizwa kwa kazi nyingi, wakafanya kazi, wakafanyishwa kazi kwa shida, wakatengeneza matofali mpaka wakati walipomlilia Mungu, naye Mungu akasikia kilio chao. Biblia inatueleza kwamba Mungu alimtuma mtumishi wake Musa arudi Misri kule alikozaliwa, lakini sasa aende akawakomboe wana wa Israeli. Wakati huu Musa alikuwa tayari ameoa, alikuwa na mke anaitwa Zipora, na kwa sababu sauti ya Mungu ilimuhimiza, nenda ukawakomboe Waisraeli, kilio chao kimenifikilia, nimesikia hofu yao, nimesikia malilio yao, na nimekutuma uende ukawakomboe watu hao wa Israeli. Neno la Mungu linatuambia kwamba Musa alipokuwa akitaka uhakikisho wa Mungu, Mungu aliuliza Mungu maswali kadhaa ya kwamba sasa nitajuaje hakika ya kwamba umeniita, nitafanya nini? Akamwambia kwamba fua viatu vyako, mahali hapa unaponena nami ni mahali patakatifu. Kisha alinena naye akiwa kwenye kijiti kilichokuwa kikiwaka moto, lakini hakikuteketea. Musa akawa na uhakikisho thabiti ya kwamba Bwana Mungu amenituma, na sasa mwito huo nitaufuata, nitaenda mpaka nchi ya Misri. Musa aliteremka huko, na baada ya kukutana na ndugu yake aliyeitwa Harun, wakakubaliana kuingia nyumbani kwake Farao. Na walipoingia kwa Farao, Musa alianza kufanya kama vile Mungu alivyokuwa amemwagiza, akimwambia kwamba utakapofika mbele ya Farao utaangusha fimbo yako, ili Farao aamini ya kwamba wewe si mtu wa kawaida. Utaangusha fimbo yako na mimi Mungu nitafanya maajabu kupitia hiyo fimbo. Na Musa alipofika mbele ya Farao wakiwa na ndugu yake Harun, na akamwambia Farao, nimetumwa na Mungu, na Mungu wa mbingu anasema ya kwamba waachilie watu wangu Israeli waende wakanitumikie, la sivyo nitakufanyia mambo makubwa mabaya ya kukuumiza. Na Farao alipotaka kufanya moyo wake mgumu mara ya kwanza, Musa aliangusha fimbo yake chini, na papo hapo ikawa nyoka moja refu kubwa. Na Musa akifikiri Farao atatishika, kumbe hakutishika. Naye Farao akawaita watumishi wake ambao ni wachawi na waganga, wakaja mbele zake wakiwa na kila mmoja fimbo yake mkononi. Neno la Mungu linasema ya kwamba Farao aliwaambia nao pia waangushe hizo fimbo zao mbele ya yule nyoka wa Musa. Walipoangusha fimbo zao, mambo ya ajabu ni kwamba zote zilibadilika zikawa nyoka. Zikawa ni nyoka moja kubwa ya Musa na nyoka zingine dogo dogo za wachawi na za waganga. Jambo la kushangaza ni kwamba nyoka ya Musa iligeuka, ikapinduka, ikaanza kumeza zile nyoka zingine na ikazimeza zote. Wakawa hawana fimbo mikononi mwao wala hawana nyoka. Na kisha Mungu akamwambia Musa, nyosha mkono wako. Kisha akanyosha, akaguza ile nyoka, nayo pia ikawa fimbo. Neno la Mungu linatuambia kwamba Musa alifanya mambo mengi, mambo makubwa. Kuna wakati mito yote ilibadilika na ikawa maji yakabadilika kuwa damu. Sio hivyo peke yake, bado Farao alifanya kuwa moyo wake kuwa mgumu hata baada ya kuona fimbo ya Musa imegeuka kuwa nyoka. Bado hakukubali Waisraeli waondoke. Hata muujiza wa pili ulipofanyika kwa mkono wa Musa, wakati ambapo aliaguza maji kwa fimbo yake na maji yote yakabadilika kuwa damu. Maji yote yaliyokuwa kwenye bahari, maji yote yalikuwa kwenye mito maji yote yaliyokuwa kwenye vijito, yote ambayo ilikuwa kwenye mitungi na yote yaliyokuwa kwenye chupa, maji yote ambayo ilikuwa Misri isipokuwa maji yaliyokuwa Gosheni kule ambako Waisraeli waliishi. Likawa ni pigo la pili, lakini bado Farao hakuwaruhusu watoke. Neno la Mungu linatuambia kwamba kuna muujiza wa tatu ama pigo la tatu ambapo Musa alinyosha mkono wake akaguza bahari na maji yote ambayo baadaye ilibadilika kuwa maji ya kawaida yakawa yamejaa vyura. Vyura wakasongamana kwenye mto, ya kwamba haungechota maji hata kwa kikombe na yasiingie chura. Vyura vikaongezeka vikakaa hata kwenye nchi kavu. Vyura vikajaa hata kwenye jiko la Farao, kwenye nyumba za watumishi wake. Kila mahali palikuwa vyura, kwamba moto haungeashwa hata jikoni, kwa sababu kwenye jiko, kwenye mahali popote hakuna mtumishi wa Farao angelala, kwa sababu hata kwenye vitanda vyote, hata kitanda cha Farao, vyote vilijaa vyura. Kukawa ni pigo lingine kubwa la tatu. Lakini hata baada ya mapigo hayo yote, baada ya maajabu hayo yote, hata wakati kulitokea tauni, magonjwa, kukawa mvua kubwa iliyojaa mawe makubwa makubwa, wanyama wakafa. Hata hivyo, Biblia inasema ya kwamba Farao hakuwaruhusu Waisraeli watoke. Lakini ujumbe wangu siku ya leo kwako ni kwamba Mungu ni mkuu. Mungu wetu ni mkuu. Wakati Musa amewaongoza Waisraeli, nataka kuanzia hapo, wakiwa barabarani baada ya miujiza mikubwa kutendeka na Farao kisha akawaruhusu kuondoka, walienda safari ya siku nyingi sana. Lakini wakafika mahali wakakabili, wakiwa mahali palipoitwa mlima wa Mungu, wakawa wanaonekana na watu walio mbali sana. Kule ambako Musa aliacha mke wake kwa baba mkwe Yethro, wakawa kwa mbali, wakaona watu wamepiga kambi mbali sana, na wakaulizana, lile kundi la watu wanaonekana mbali huko, wao ni kina nani? Yethro akapata habari ya kwamba yule unayemwona kule mbali ni Musa, anakuja na wana wa Israeli. Na Yethro akawa na hamu kubwa sana ya kuonana na mkwewe ambaye ni Musa, na akatuma ujumbe. Neno la Bwana linasema alituma ujumbe ili aende akamlaki. Hivyo ninataka tusome neno la Bwana kwenye kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 18, na ninataka kuanza hapo mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi Yethro kuhani wa Midiani, mkwewe Musa, alisikia habari ya mambo hayo yote Mungu alikuwa ameyatenda kwa Musa na wana wa Israeli watu wake, jinsi Bwana wa Israeli, jinsi Israeli walivyotoka Misri. Ndipo Yethro mkwewe Musa akatwaa Sipora mkewe Musa baada ya yeye kumrudisha. Basi Yethro mkwewe Musa pamoja na mke wake Musa na wana wawili wakamwendea Musa huko nyikani, hapo walipokuwa wamepanga kwenye mlima wa Mungu. Mstari wa 6, naye akamwambia Musa, naye akawaambia Musa, mimi Yethro mkweo nimekuja kwako na mkeo na wana wake wawili pamoja naye. Basi Musa akatoka nje ili kumlaki mkwewe, akamsujudia na kumbusu, nao wakaulizana habari, kisha wakaingia hemani. Mstari wa 8, Musa akamwambia mkwewe mambo hayo yote Bwana aliyatenda Farao na watumishi wake kwa ajili ya Israeli, na mambo mazito yote walioyapata njiani, na jinsi Bwana alivyowaokoa. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Hapa tunakutana na Musa, na pia sasa wametoka kwa Farao na sasa wako kule jangwani, huko nyikani, ambako huyo baba mkwe amewaona kwa mbali na ametuma ujumbe, kisha ameandamana na mkewe Musa na wanawe wawili. Sasa wameenda na huko nyikani Musa anawaona kwa mbali, akaacha mkutano, akaacha wale wazee viongozi pamoja naye, akaacha watu wote kwenye uwanja, akakimbia. Neno la Bwana nasema kwamba akakimbia kumlaki baba mkwe, wakakutana. Biblia inasema walipokutana wakakumbatiana, wakashikana. Wameachana miaka mingi, sasa wamekutana, wamekumbatiana, wamemumunyana, wamekaa pale kwa furaha. Baada hapo Musa, Biblia inasema Musa akapiga magoti kwa heshima akimheshimu baba mkwe. Baada ya hapo neno la Mungu limetuambia wakaulizana habari, kila mmoja anamuuliza habari za mwenzake. Habari za tangu nikuache, mnaendeleaje na watoto? Habari ya mbuzi nilizokuwa nikichunga zimeongezeka, zimepungua? Wakaongea mambo mengi, naye akamuuliza habari ya kule ulikotoka, Farao alikupokeaje? Wakaongea mpaka wakafika kwenye ile hema ambayo ilikuwa ni hema ya mkutano. Biblia inasema wakaingia ndani, kisha wakaanza kuongea habari wakiketi. Wakiwa wameketi, usisahau ya kwamba huyu Yethro, Biblia inasema ni kuhani wa miungu ya Wamidiani, na hapa Musa ni kuhani wa Jehova Mungu wa Israeli. Wamekutana makuhani wawili, lakini hapa ukuhani hauangaliwi. Huyu anamwangalia Musa ya kwamba ndiyo mume wa binti yangu, naye Musa anamwangalia Yethro anasema huyo ndiyo baba wa mke wangu. Wanaongea kwa heshima ya kijamii, wamesahau, wameacha kwanza mambo ya ukuhani. Lakini sasa hapa neno la Bwana linasemaje? Musa akamwambia Yethro kila jambo ambalo lilitokea walipokuwa Misri. Akamweleza matokeo yote yaliyompata Farao, na akaanza kwa kusema kama nilivyokwisha kutaja hapo mbeleni. Akaanza kwa kutaja na kusema, sasa mimi nilipofika Misri nikakaribishwa na nikamkuta ndugu yangu Harun, na tukaingia kwa Farao. Farao alifanya moyo wake mgumu, na nilipoangusha fimbo yangu ikabadilika kuwa nyoka. Na hapa mtu anaitwa Yethro akastuka kidogo. Musa akamwambia, ngoja. Siku ya pili nilinyosha mkono wangu kuelekea kwenye mto, na maji yote ya Misri isipokuwa maji ya kule ambako watu wetu walikaa kule Gosheni, maji yote ya Misri yalibadilika kuwa damu. Huyu Yethro akaona mambo mawili yamekuwa makubwa ambayo hajayasikia tangu hapo mbeleni, tangu alipoanza kuwa kuhani wa miungu ya Wamidiani. Akaambiwa bado Farao alipofanya moyo wake bado kuwa mgumu, mimi Musa niliongeleshwa na Mungu akaniambia ninyoshe fimbo yangu. Ile fimbo yangu ambayo mwanzo ilibadilika kuwa nyoka, kisha imerudi kuwa fimbo. Nimeguza mito na huo mto ukatoa vyura, vyura vikajaa mto mpaka vikakuwa kwenye nchi kavu. Kukawa vyura vingi hata mahali popote, mpaka kwenye masufuria, kwenye majiko, kwenye vitanda, barabarani. Haungeinua mguu wako ukitaka kutembea usikanyage chura. Kukanuka harufu mbaya kwa sababu uvundo ulikaa kila mahali, kwa sababu walipokanyaga vyura vilikufa. Farao alistuka, lakini hata hivyo hakutupatia ruhusa twende zetu, mpaka Mungu aliponiambia ninyoshe mkono wangu niguze mavumbi ya nchi, na nikachukua mavumbi nikayarusha juu, yakabadilika kuwa mainzi. Kukawa na inzi nyingi nyingi nyingi, inzi zikajaa kila mahali. Wamisri wakateseka, Hawangekunywa maji, inzi zimeanguka. Hawangekula chakula, kimeangukiwa na inzi. Hata hivyo, Farao hakufanya moyo wake uwe mwepesi, aliendelea kufanya moyo wake kuwa mgumu. Lakini hata hivyo Mungu akaniambia lazima watu hawa watoke, kwa sababu lazima nifanye miujiza mikubwa ili Musa, Farao akubali watu wangu watoke. Neno la Mungu linasema kulitokea majipu. Anamueleza huyu Yethro, mainzi, majipu, magonjwa, mvua ya mawe, nzige, giza kubwa, giza ambalo ungepitisha mkono usikie uzito wa hilo giza. Kukawa giza na muujiza wa 10 ambao ulifanya Farao aruhusu tuondoke. Yethro anasema niambie, muujiza wa mwisho ni kwamba wazaliwa wote wa kwanza, wazaliwa wa ng'ombe wa kwanza, wazaliwa wa mbuzi, wazaliwa wa wanadamu waliangamia kwa siku moja. Wacha wakati Farao alipofahamu ya kwamba mzaliwa wake wa kwanza naye pia amekufa, akakasirika, akasema Waisraeli sasa tokeni, na wakatoka. Yethro alipojaribu kustuka akaambiwa bado, acha nikuambie magumu yaliyotupata tulipotoka Misri. Magumu yaliyotupata tulipotoka Misri. Lakini ukumbuke Bwana Mungu alituokoa na hayo yote. Magumu yaliyopata Waisraeli tulipotoka Misri, tukajikuta tumefika kwenye bahari ya Shamu. Kando ya bahari hatukuwa na vyombo vya kuvukia, hatuna merikebu wala mitumbwi. Na tulipotazama nyuma yetu tukaona Farao ametufuata nyuma na magari ya chuma na wapanda farasi na silaha zake zote za vita. Waisraeli tulililia Mungu. Wengine walitaka kunigeukia kunipiga mimi Musa, lakini nikamuuliza Bwana, nifanye nini na watu hawa? Bwana Mungu akaniambia, nyosha mkono na uguze bahari. Musa alipoguza bahari, bahari ikagawanyika mara mbili. Amini usiamini Yethro, sisi tulipita kwenye nchi kavu kati kati ya bahari. Naona kama Yethro alistuka, labda akapanua mdomo akasema salala, anaambiwa bado bado bado. Kuna mambo mengine yalitokea. Sisi tulipofika jangwani, chakula chetu kiliisha, tukapata njaa, watu wote walipiga kelele wakiniuliza, Musa, tutakula nini? Nilipomulilia Mungu, Mungu akaleta mikate ambayo ilikuwa na sura ambayo hatujaiona ingine kama hiyo hapa duniani. Mikate ilikuwa mitamu. Tulikula mikate, tuliamuliwa na Mungu tutakula mikate hiyo kwa muda mrefu, lakini sharti kila moja aokote ya kutosha siku moja. Ukiweka ilale siku ya pili itakuwa imeharibika, kwa sababu tutakuwa tukikula mikate fresh kila siku. Tumekula mikate Yethro. Yethro alipostuka akaambiwa bado bado. Tulikula mikate tukasikia tumekinai mikate, tukaona tungehitaji kula nyama. Sisi Waisraeli, watu walinipigia kelele wakisema nyama, wakafanya maandamano wakisema nyama haki yetu, nyama haki yetu. Na mimi nilipomlilia Mungu, Mungu akaniambia mtakula nyama mpaka zitatoka kwa mapua yenu, ili mjue mimi Mungu sina msaha wala sipendi watu wanichezee. Na asubuhi yake tuliona kuku za aina yake ambazo ni quails, zilijaa kila mahali, hazikimbii, zinakuja zinaanguka, wala hazipepei, zinaanguka kando ya hema za nyumba zetu.
Tukaziokota, tukachinja, tukala. Kesho tukaokota, tukachinja, tukala. Kesho kutwa tukaokota, tukashinda, tukala. Tumekula nyama jangwani, tumekula mikate jangwani. Watu hawa ni wanadamu wa kawaida. Walinipigia kelele wakiuliza Musa, tumekula mikate, tumekula nyama, sasa tunaangamizwa na kiu. Kwa sababu kama ilivyo kawaida ya mtu, ukila nyama kinachofuatia ni kiu. Waliangamia, walipiga kelele, walipiga kelele wakimuuliza Musa, tutakunywa nini? Na hapa kuna kijito ambacho kiko karibu nasi, na kijito chenyewe kinaitwa Mara. Tunapojaribu kunywa maji yake, maji yake hatuwezi kuyanywa, yalikuwa makali sana, maji mabaya machungu, tutakunywa nini? Nami Musa nikamlilia Bwana mara tena, kama ilivyo kawaida yangu kuuliza Mungu. Nikaenda kwa Bwana nikamuuliza Bwana, nifanye nini na watu hawa? Wao pamoja na mimi tumehisi kiu ambacho kiko juu sana. Musa akamwambia, tazama hapo mbele yenu kuna mwamba, kuna jiwe kubwa linaonekana hapo mbele yenu. Unaliona? Ninaliona. Nenda ukalinenee, ukaliambia hivi, mwamba, toa maji tunywe. Nami Musa kwa hasira na kelele za watu nikaenda nikauchapa ule mwamba viboko vitatu. Nikaambia mwamba, toa maji tunywe. Nikauchapa, lakini mwamba ulitoa maji matamu, tukanywa maji. Na Mungu amefanya miujiza hiyo mikubwa mpaka sasa tunaendelea kwa miujiza ya Mungu, na mpaka sasa tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni wa miujiza. Sasa ninataka kusema mambo mawili hapa. Jambo la kwanza, Musa alimwambia Yethro mambo mazito yaliyomwangukia Farao. Hilo ni jambo la kwanza na tumeyataja. Ni vifo, damu kwenye maji, ni vyura, ni nzige, ni vitu vyote, mambo hayo yote, mambo 10 niliyoyataja. Jambo la pili ni mazito yaliyowapata Waisraeli, ya kwamba walikuwa wameshindwa watapitaje kwenye maji, watafanya nini na kiu, watafanya nini na njaa. Lakini Bwana, kama anavyosema mtumishi wa Mungu Musa, akatuokoa na hayo yote. Sasa Yethro amesikiliza, na kuna kitu Yethro anasema hapa. Kuna kitu Yethro anataja, na ndicho ninataka nikutajie hapa ili tuweze kutafakari pamoja. Anasema hivi, mstari wa 11, kitabu cha Kutoka 18 mstari wa 11, Yethro kuna kitu anasema. Anasema kwa Kiingereza inasema hivi, Now I know that the Lord your God is greater than all gods. Yes, in the very thing in which they dealt proudly, he showed himself infinitely superior to all gods. Hayo ndiyo maneno matamu, maneno yaliyo na nguvu, maneno yana upako wake, na maneno ambayo yametoka kwa mtu ambaye amefanya utafiti. Kwa sababu hapa Yethro alijua Mungu wake, na kwa sehemu dogo alijua Mungu wa Israeli. Inawezekana alijua Mungu wa Israeli wakati Musa alienda kuomba kibarua cha kuchunga kondoo, na baada ya kukaa miaka kadhaa akamuoa binti yake. Labda kutoka kwa Musa alijua mambo ya Jehova Mungu, lakini hakuwa amezamia ndani, hakuwa amezama katika kumjua Mungu na katika kufahamu nguvu za Mungu. Sababu hapa Yethro anapoelezwa mambo ambayo Mungu alitenda kwa Wamisri, anapoelezwa mambo ambayo ametenda kwa Waisraeli, anapoelezwa kwamba shida iliyoanguka Misri, ijapokuwa Misri huko ndiko Waisraeli walikuwa, lakini walikuwa wamepewa kuishi kwenye maeneo yaliyoitwa Gosheni. Gosheni hawakupata pigo lolote. Sasa hapa ndipo Yethro anamwambia Mungu, sasa nimejua. Sikuwa nimejua. Anaposema now I know, anamaanisha kwamba huko nyuma hakuwa amejua. Nimejua sasa, sasa nimejua. Now I know, now I know that the Lord your God is greater than my God. Anamaanisha Mungu wako ni mkuu kuliko Mungu wangu. Kwa sababu wakati hawa wa Misri, wakati huyu Farao alipodeal na Musa kwa njia ya kiburi, proudly, kwa njia ya kiburi, Mungu naye amethibitisha ya kwamba yeye ni mkuu. Kwa Kiingereza inasema ameonyesha ya kwamba ni infinitely and superior to all God. Superior to all gods. Sasa tunapoangalia neno hili infinitely, inamaanisha ni countless. Miungu mingine inaweza kuhesabiwa, lakini Mungu Jehova huwezi kumhesabu. Wakati fulani katika Biblia tunasoma wakati Paulo alipoenda kuhubiri Injili kule kwa Efeso, na alipokuwa akitembea sokoni akakuta kulikuwa kumejengwa madhabahu ya kutolea miungu sadaka. Na Paulo alipokuwa akitembea na kuangalia madhabahu, Biblia inasema ya kwamba kila dhabahu lilikuwa limeandikwa ni la kutolewa dhabihu gani ama sadaka gani, na limejengwa likimlenga Mungu yupi. Sasa wakati Paulo anazunguka akakuta lingine limeandikwa, hili ni dhabihu ya Mungu wa mvua, hili ni la Mungu wa jua, hii ni la Mungu wa tauni, dhabihu nyingi, madhabahu mengi. Lakini akakuta kuna dhabihu moja imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana, to unknown God. Paulo alianza ujumbe hapo, kamwambia hicho mnachoabudu bila kukijua, hicho ndicho namwelezeni habari zake. Huyo huyo Paulo alipohubiri sana, akakuta hawa Waefeso walikuwa na biashara ya kuuza mungu wa sanamu aliyeitwa kwa Kiingereza Diana, ama kwa Kiswahili wanamuita Artemi. Sasa watu wengi walimnunua sana, na biashara ya kuuza mungu huyo ilikuwa imeenea sana. Na wakati Paulo amehubiri Injili na kusema, akiwaambia kuna Mungu mbinguni na Diana sio Mungu, watu wengi waligeukia Mungu wa mbingu na wakaanza kutupa sanamu zao. Wauzaji wa sanamu hiyo inayoitwa Diana walifanya mkutano, wakakutanika, wakaulizana tufanye nini na biashara yetu inaharibika. Mimi ninapofikiria ninaona walianza kuhesabu. Mmoja anasema nilikuwa nikiuza miungu 5 kwa siku, sasa nauza mungu moja. Nilikuwa nikiuza miungu 50 kwa mwezi, sasa mwezi mmoja nimeuza miungu 5. Hii ni miungu inayohesabika. Lakini Mungu huyu wa Israeli, wakati Farao anasema your God is infinitely, anamaanisha hahesabiki, meaning he is countless, countless, limitless, endless, vast. Mambo haya yote yanaonyesha ya kwamba ni Mungu ambaye hawezi kuhesabika, hana mwanzo, hana mwisho. Yeye Mungu huyo ni mkubwa sana. Yeye ni very wide, very large, very great in size. Yeah. In quality ako haya. Mungu huyo ambaye Waisraeli superior, yeye in rank bado ni haya. Yeye in location he is above. Ako juu, ako juu, ako juu. Alimustua huyu Yethro, alistua akasema, kutoka leo nimejua, tangu sasa nimefahamu, now I know ya kwamba Mungu wenu si kama Mungu wetu. Mungu wetu, miungu yetu huhesabika. Miungu yetu ingine ni mifupi, ingine ni mirefu. Miungu yetu ingine imechongwa minono, ingine miembamba. Lakini Mungu wenu, Kuanzia sasa nimefahamu Mungu wenu ni Mungu mkuu. Siku ya leo ninaongea juu ya Mungu mkuu, ya kwamba tunamtumikia Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu zote, muumba wetu, muumba wa mbingu na nchi, yeye asiye na mwanzo, yeye asiye na mwisho, yeye asiyeshindwa na jambo lolote. Mbele yake hakukuwagi mlima ambao hauwezekani. Yeye ambaye hashindwi na kuponya magonjwa yoyote. Yote yanayoshinda wanadamu hayamshindi Mungu. Bwana asifiwe sana. Ninataka kuendelea kidogo nikisoma kwenye kitabu cha Wafilipi. Kitabu cha Wafilipi sura ya 3. Na nisome hapo mstari wa 7. Ninasoma kwa utaratibu. Biblia inasema hivi, huyu ni Paulo anawaandikia Wafilipi ujumbe huu, naye akieleza ukuu wa Jehova Mungu ambao hakuna mwanadamu anaweza kusearch. Watu wanafanya research juu ya mambo na wanatueleza wengine yanatutisha sana, lakini juu ya Mungu mkuu, juu ya Mungu wetu, hakuna mwanadamu mwenye madigiri gani, uwe umesomea wapi, utakaofanya research useme unamjua Mungu na hauhitaji kumchunguza zaidi. Paulo anasema hivi, lakini mambo yote yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Tena nisionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo Yesu, haki itokayo kwa Mungu kwa imani. Mstari wa 10, ili nimjue yeye na uweza wangu wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kufikiria kiama ya wafu. Tukisha kujua ukuu wake, basi na tumtumikie kama Mungu mkuu, Mungu mkuu. Paulo hapa kuna maneno haya ananiambia na nakwambia nawe pia. Maneno mazuri, maneno yaliyo na nguvu, maneno yaliyo na uwezo wake na upako wake. Kwa sababu kama tunaweza kufikiri mambo ya Paulo mwenyewe, Paulo mwenyewe, yeye mwenyewe. Paulo tunamjua kati ya watu ambao waliishi katika karne yake. Paulo anasemekana alikuwa ni mtu msomi aliyesomea chuo kikuu kilichoitwa chuo cha Gamalieli, na alikuwa na shahada zake. Na kama Paulo alivyofanya, alipomaliza kusoma, kazi ambayo alitamani sana ni kuangamiza Ukristo uondoke katika nchi ya Rumi. Na Biblia inasema Paulo alipoenda akachukua oda, akapata barua kutoka kwa wakuu ili aende na maaskari wake waende washike watu wote ambao wanaitwa watu wa njia ya uzima. Waliitwa watu ya njia hii, watu ya tendereza, watu wa tumsifu, watu wa kuokoka, wale wanaitwa walokole. Kila mmoja akishikwa, wengi wanachapwa viboko, wengine wanapelekwa korokoroni na wengine wanauawa. Paulo akawa mwaminifu katika kazi ya kuangamiza kanisa. Alikuwa na watu wakubwa, alikuwa mtu wa kuogopwa. Ungetaja tu jina Saulo, watu wanatimua mbio, kwa sababu alikuwa mwenye nguvu nyingi, mwenye kisomo cha juu. Lakini sasa hapa Paulo, baada ya kukutana na Kristo Yesu mwenyewe, kwa sababu wakati watu walilia, wakati watu walihuzunika, wakati kanisa lililia, wakati kanisa liliomboleza, Naamini hata kwamba wengine walifunga na kula na kunywa ili waombee kanisa, kwa sababu walijikuta kwenye maangamizi makubwa. Walipoendelea kuomba na wakamwambia Yesu, Yesu njoo na usitumane, njoo utetee kanisa, usitume malaika, usitume mtu yeyote, tafadhali Yesu njoo wala usitumane. Neno la Bwana linasema asubuhi moja Paulo alipokuwa akienda Dameski, akiwa katikati ya barabara, akiwa katikati ya njia, akiwa juu ya farasi, yeye pamoja na watu wengine, Biblia inasema yeye peke yake ndiye aliyeona maono, akaona kumetokea mwanga, nuru kubwa sana ikamumulika kutoka pande zote. Akapigwa macho, hakujua ni nini kimemwangukia, macho yake ikawa haoni tena, akaangushwa kutoka juu ya farasi, akaanguka chini. Na Biblia inasema akasikia sauti ikisema, Saulo, Saulo, mbona unaniudhi? Saulo, Saulo, mbona unaniudhi? Akajua huyu ambaye ameniongelesha ni mtu mkubwa kuliko mimi. Akamuuliza, unani Bwana? Wewe ni nani Bwana? Naye akamwambia, mimi ndimi Kristo unayeudhi. Unapoliudhi kanisa la Mungu, unamuudhi Kristo. Na akamwambia, amka, amka, uingie hapa kwenye kijiji, utakuta mtu mmoja hapo anaitwa Simeoni, naye atakwambia jinsi utakavyofanya ili upate kuwa mtu mzuri. Naye Yesu akamtokea huyo Simeoni akamwambia, huyo anayekuja anaitwa Saulo, usimuogope, nimemguza na nimemguza macho, kuna mahali nimemguza, umueleze habari njema ya ufalme wa mbinguni, umbatize na umtayarishe, umuelimishe, kwa sababu atakuwa tayari, nitamtuma yeye na yeye atakuwa chombo kitakachofikia wafalme. Sasa huyu Paulo anajichuma anaposema mambo ambayo yamekuwa faida kwangu. Cha kwanza ni elimu aliyekuwa nayo, ambaye alikuwa amesomea, na hata shahada zake na mshahara wake aliyopata kutoka kwa serikali ya Warumi aliiserenda, akaiacha, akahesabu. Na hapa anasema ya kwamba mambo yote niliyokuwa nayo nimehesabu kuwa bure ili nipate kumjua Kristo. Nimehesabu kuwa si kitu yakilinganishwa na kumjua Kristo. Anasema jambo lingine ya kwamba tena nimehesabu kila kitu ambacho niliona kama chema, nimekihesabu kuwa mavi nikialinganisha na haki ipatikanayo kwa imani, ili nisiwe na haki yangu mwenyewe, nisionekane kuwa mtakatifu utakatifu wangu, lakini nionekane mwenye haki, mwenye amekubalika mbele za Mungu, kwa sababu ninayo haki hiyo ipatikanayo kwa imani itokayo kwa Mungu. Siyo haki ya matendo, siyo haki ya kujifanya, siyo haki ya kufanywa na watu, siyo haki ya kubandikwa. Ni haki inayopatikana katika Kristo Yesu, haki iliyotoka kwa Mungu. Neno la Mungu linasema mstari wa 10 nikienda kumaliza, nimeacha mambo hayo yote ili nimjue yeye. Paulo ijapokuwa amehubiri miaka mingi, ijapokuwa amebatizwa, Paulo ijapokuwa ni mtume, anasema ninataka kumujua, ninataka kumujua. Anamaanisha sijamjua ya kutosha, ninataka kumujua. Nimemsikia, nimemguza, amenizungumzia kule safari ya Dameski. Hata baada ya hapo amenena nami kwa njia ya ndoto na maono, lakini sasa ninahisi moyoni mwangu ninataka nimujue sana. Tena ninataka nijue uwezo ule ulimfufua kutoka kwa wafu, kwa sababu watu wengi wamekufa, wamezikwa, karne zimepita, Miaka imeenda, wangalimo makaburini bado, lakini kuna nguvu ambaye ilimfufua Kristo kutoka kwa wafu. Mimi Paulo nataka niijue. Jambo la kwanza nataka nimfahamu sana. Jambo la pili ninataka nijue nguvu iliyomfufua. Baada ya kujua nguvu ya kufufuka kwake, nina jambo muhimu ambalo ninaomba, na ndilo ombi langu katika maisha yangu ya Ukristo. Ndiyo jambo ambalo ni ombi langu katika maisha ya wokovu. Hata na mimi Presbyter Ndegwa, ni ombi langu katika maisha ya wokovu, katika maisha ya huduma ya Injili, na ni ya kwamba ikiwa, kwa sababu Biblia inasema kuna siku inayoitwa siku ya kiyama ya wafu, kama nitakufa katika huduma, kama nitakufa kabla Kristo kurudi, nipatikane katika siku ya kufufuka kwa watakatifu. Huo ndio ujumbe wangu kwa leo. Mahali popote ulipo, nataka umhesabu Mungu kuwa Mungu mkuu. Yethro anasema nao I know. Na ninaamini hata na unaweza kusema pamoja na Yethro kuhani mkuu wa miungu ya Wamidiani, ya kwamba sasa nimejua ya kwamba Mungu wa Israeli ndio Mungu wa kweli na hawezi kulinganishwa wala kufananishwa na miungu mingine. Ninataka mahali pahali ulipo uinamishe uso wako ili tuweze kuomba pamoja. Jehova Mungu wa Israeli, naja mbele zako siku hii ya leo. Ninakushukuru kwamba wewe ni Mungu. Umedhihirisha uungu wako na nguvu zako. Matendo yako makuu ulimuonyesha Musa kabla hajaenda Misri kuwaleta Waisraeli watoke huko. Ulipomwambia avue viatu vyake kwa sababu alisimama mahali patakatifu. Ulinena naye ukiwa kwenye kijiti ambacho kilikuwa kinawaka moto wa mbingu, na kijiti chenyewe hakikuteketea. Tangu hapo Musa alipotoka akaenda kwa ujasiri, na hata alipoangusha fimbo mbele ya Farao akafanya miujiza hiyo yote 10, ukadhihirisha kwamba wewe ni Mungu. Hata walipotoka Misri ukawapa Waisraeli maji yaliyotoka kwenye mwamba, ukawapa mkate uliookwa huko juu mbinguni, ukawapa mnyama kutoka kwa kuku zako. Bwana wa mbingu, pokea sifa zote. Wewe ndiwe ulifanya hata Yethro aliposikia jinsi ulivyotenda akabadilisha mawazo, akaona ni vizuri kukutolea dhabihu, akatoa dhabihu ya kuteketezwa kwako, akisema sasa nimejua, sasa nimeamini ya kwamba wewe Mungu, wewe ni Mungu mkuu kuliko miungu yote. Hata siku ya leo utusaidie kukuheshimu kama Mungu mkuu, utusaidie kuishi tukikutambua ya kwamba wewe ndiwe Mungu mkuu. Maajabu yako hayawezi kulinganishwa na maajabu ya Farao, hata maajabu ya wengine wote. Unabaki kuwa mkuu katika maisha yetu ya kila siku. Jina lako litukuzwe sasa na hata milele. Amen, amen, amen.